Ndege ya kivita ya Russia haikutumia silaha za angani au kugonganisha na ndege isiyo na rubani ya Marekani kule juu ya Bahari Nyeusi. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema katika taarifa yake jana Jumanne, tarehe 14 Machi mwaka 2023 asubuhi. Mifumo ya udhibiti wa anga ya Russia iligundua ndege ya Marekani MQ-9 ambayo haikuwa na rubani ikiruka juu ya Bahari Nyeusi karibu na peninsula ya Crimea kuelekea mpaka wa Russia. Wizara hiyo ilisema katika taarifa ambayo pia waliitoa kwa Kiingereza. Ndege hiyo iliruka huku ikikiuka mipaka ya serikali ya muda kwa anga iliyoanzishwa kwa sababu ya operation maalum ya kijeshi huko Ukraine. Wizara hiyo ilisema. Wizara hiyo iliendelea kusema kwamba ndege za kivita za Russia zilikimbia kwenda kumtambua na kumdhibiti mvamizi. Kutokana na hali hiyo, saa 3:30 asubuhi kwa saa za Moscow, ndege hiyo ya Marekani isiyo na rubani ya MQ-9 ilipoteza mawasiliano na kuangukia baharini, wizara hiyo ilisema. Ndege za Russia hazikutumia silaha za ndani, wala hazikugongana na ndege hiyo na zilirudi salama nyumbani, ilisema taarifa hiyo. Mapema jana Jumanne, jeshi la anga la Marekani lilisema ndege ya kivita ya Russia ilitungua ndege isiyo na rubani ya jeshi la anga la Marekani juu ya Bahari Nyeusi baada ya kuharibu propela ya ndege hiyo isiyo na rubani. Ikulu ya White House inaita hatua za Moscow kuwa sio salama, sio za kitaalamu na zisizojali. Wakati ndege za Russia na Marekani zimefanya kazi kwenye Bahari Nyeusi wakati wa vita vya Ukraine, huu ni mwingiliano wa kwanza unaojulikana wa aina hii tangu mzozo huo uanze, na hivyo kusababisha kuongezeka kwa uwezekano wa hatari katika wakati huu muhimu wa mapigano.